Aside from Karen, tumepata nafasi pia ya kupiga story na Meja Kunta ambaye ameshirikishwa kwenye kazi mpya ya Karen, ngoma inaitwa Sina. Lakini wapo wanaosema kwamba Meja Kunta ni lifti ya kuwapeleka baadhi ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava mjini kupitia muziki wa Singeli. You know, of course tumeshuhudia ngoma ambayo amefanya na Lavalava ya Wanga, ilifanya poa sana, ika blow up mpaka kwa kina Swizz Beatz na kina Alicia Keys huko wanaserebuka nayo. Sasa inavyosemekana ni kwamba wewe ni kama lifti vya kuwasaidia watu kuwasogeza mjini. Ila pia kwenye kazi hii mpya uliofanya na Karen, inavyosemekana ulikataa kuimba kabisa Bongo Flava na kuamua kumbadilisha Karen aweze kuimba Singeli, yani yeye akufate huku.
Mimi naamini labda kwa sababu tu Mwenyezi Mungu mwenyewe, unajua kila Mwenyezi Mungu anampa mtu kile kitu ambacho anastahili. So labda inawezekana nikawa nastahili kuwepo kwenye hiyo nafasi, ndio maana nikifanya kazi inakuwa inaenda. Lakini mimi kwa upande wangu mimi nafanyaga tu, kwa nakuwa nafanya kazi kwa uwezo wangu, lakini ya Mungu anakuwaga ni mengi zaidi. Karen ni mtu ambaye anaweza sana kuimba, pia ana muonekano mzuri, ni mzuri, ana shape nzuri. Ni mwanamke ambaye ana kila sababu ya kukaa mbele na kuonekana. Kwa ni mtu ambaye haina sababu ya kujaribu kuzuia kile ambacho yeye anachokiona. Kama anaona ni sawa, ni sawa. Of course mimi na Karen ni watu ambao kidogo tulipata changamoto mpaka kufikia kwenye kuweka ngoma ya hapa ilipofika. Tuliandika nyimbo kwa zaidi ya tatu za tofauti tofauti, tuliingia kwenye Bongo Flava, lakini mimi nikamwambia kwa sababu mimi kanuni yangu mimi watu wengi washanishawishi niimbe Bongo Flava, lakini mimi mwenyewe tu sija appreciate hicho kitu kwa sababu tuko kwenye kukuza muziki wetu, tupambane muziki wetu ukue. Kwa mimi na struggle kwanza huko. Kama Mwenyezi Mungu atajalia inshallah, siwezi kusema sitaenda kwa sababu mimi binadamu maisha yanabadilika. Lakini na struggle na huko kwanza, nione wenzangu wamefika pale na mimi niko pale, nitasema sasa hivi kweli nina haki ya kufanya hivi. Kwa muda huu bado nikamwambia Karen, siwezi fanya. Kama ukihitaji kufanya na mimi sawa, lakini njoo kwangu. Siwezi, sio nije kwako wewe. Kwa kama utakuja kwangu tutafanya, lakini kama utakuja kwako huko mimi siwezi kuja, mimi nitabaki huko. Kwa wakaenda wakajadiliana, tukaja tukajadili kitu cha kufanya, ikabidi tuanze sasa kuwaza tufanye nini. Ndio kama hivyo nilivyosema, tukaandika vitu vitatu, tukapata kimoja ambacho kimemasha, ndio hiki hapa kipo.
Ila bwana Meja Kunta, kingine ambacho tunataka kufahamu kutoka kwako, zamani kipindi fulani ilikuwa ukitaja Meja Kunta au ukikutana na Meja Kunta, sign kubwa ya kwako ilikuwa ni ile mwanya, ile pengo ambayo ulikuwa nayo kwenye meno. Sasa hivi tumeona umeifunga kabisa, yani umeiziba kabisa. Na sababu zipi ambazo zilipelekea mpaka ukaamua kuziba? Uliona watoto kidogo kama hawakuelewi, kwa hiyo ukaamua kwenda kufix ili uwavute vizuri eti?
Hamna, afu mimi hajanishawishi mpenzi, na pia kwanza siko kwenye mahusiano. Niko tu hivi unavyoniona, niko nasema mbele ya kamera, niko single, sina hayo mahusiano ambayo amenishawishi. Kwa mahusiano yangu mimi labda ni kina Waso, ni kina Avenger, nani ndio watu ambao wangu wa karibu, ni wanangu, tuko pamoja. Ni kitu ambacho mimi mwenyewe nilikuwa nataka nikifanye muda mrefu, lakini sikuweza kukifanya kutokana na changamoto kidogo za hapa na pale, pesa, na pia kutokujua kama hivi vitu vinawezekana, lakini leo imewezekana, nimefanya
Ah, Meja, hebu tulia kwanza. Pesa kidogo tu umeenda kuweka na jino. Chef.
kwa mapenzi yangu mwenyewe binafsi, sio kwamba eti nimeshawishiwa na mtu, hapana. Mimi mwenyewe nimeamua tu kuwa hivi. Basi.
Ila watu wanadai kwamba ule mwanya ulikuwa kama kitambulisho chako, yani ukionekana hivi mzee wangu.
Kitambulisho changu hakuwa mwanya, kitambulisho changu ilikuwa ni muziki wangu. Muziki wangu ndo kitambulisho changu. Kwamba mpaka watu wananijua kumuuliza Meja, Meja anakuambia yule aliimba mama, yule aliimba muziki wangu ndo kitambulisho changu. Muonekano wangu, sura yangu, mbona watu hawakuniambia kwamba staili ile ndio nilikuwa nanyoa hii hapa ya kiduku ile ndio ilikuwa muonekano wangu kuliko haya mabutu au kuliko nikisuka au nini. Kwa hivi vitu vingine ni extra ambavyo vinatokea tu. Kwa muonekano sahihi ni kile ambacho kinachoneka mjini, ni ngoma, ni sauti, ni nini nini, jinsi ya uimbaji ndo muonekano, ndo kitambulisho changu. Mimi naamini tukitaka tumjue Diamond leo, tukisikia vocal yake tunamjua ni Diamond. Tukitaka tumjue Ali, tuna vocal yake tunamjua. Lakini sio kwamba kusema eti labda akabadilisha muonekano wa nywele Diamond au kaenda kubadilisha nini nani fulani ndio ibadilisha, hapana. Muonekano ni kitu cha kawaida tu, kama tunavyobadilisha raba. Yeah.
Ushakutana na comment za mashabiki zako wakidai kwamba ule mwanya au ule pengo uloliziba ulikuwa unalipenda sana?
Yeah, baadhi wana comment ni sawa. Kila mtu si ana mapenzi yake, ndio maana nikazungumzia mapenzi.
Nataka
Unajua mapenzi, kila mtu anapenda kile ambacho, kuna mwingine anakuwa na wanaume 8 au ana wanawake 9, lakini kila mmoja anampenda kwa chake. Katika vitu vyangu ambavyo watu wanavyovipenda, kuna wengine walikuwa wanapenda ule mwanya, kuna wengine walikuwa wanapenda sio muonekano, kila mtu alikuwa anapenda cha kwake. Mwingine anapenda ninavyoimba, ko hivyo. Kwa mtu ambaye anapenda ninachoimba hawezi kujaji kuhusu mambo ya mwanya, atajua. Lakini akisikia nimeacha singeli, nimeenda kuimba muziki mwingine au nimeacha muziki, hapo atajaji kwa upande wake. Lakini kama mtu ambaye anapenda mwanya ndo hapo imempeni, lakini kawaida tu.
nyama zinatafunika, lakini au unatafuna jino la nyuma.
Nyama kama chizi. Mimi nakula ile kinoma noma. Napenda kwanza, mimi napenda nyama. Tena hasa nyama ambazo zimekaangwa, napenda sana kutafuna.
Ukitafunia hapo kwenye meno yako ya mbele pale,
Uzuri sasa haya sio meno ya kutafunia kwa binadamu yeyote. Hawezi kutafuna hapa. Haya ni meno kwa sababu ya kukatia, ndio maana makali. Haya huku yana ni makubwa, ni mapana kwa sababu ya kusaga. Kwa hapa natumia kwenye kukata. Kwa ninavyokata hapa kinyamwezi kabisa, tena amekuwa ni kama kisu kwa sababu yamechongwa kidogo, yani nikiweka imo.
hawezi kungofoka.
Hapana. Alafu sijang'oa jino mimi. Yaani jino langu lile lipo ndani. Kwa wameliwekea tu vitu ambavyo vinanifanya niwe kwenye muonekano huu, lakini naweza kula, naweza kufanya chochote. Ila jino langu lipo, sijang'oa.
Watu walienda mgawani wakakuta jino limeanguka, wakamtafuta mwenye jino nani?
Hamna, mimi jino langu haliwezi toka kwa sababu lipo. Yaani sio kwamba nimeng'oa, hapana, lipo. Kwa hata siku yote usishangae naweza nikatoa hili nikarudisha tena mwanya wangu, kwa bado niko tu vile vile.
Ila cha mwisho pia tungependa tufahamu kuhusiana na hizi rumors ambazo zinaendelea kuhusu beef kati yako wewe na Dulla Makabila. Usoni mwa watu, mbele za watu mnaonekana kwamba mko freshi, lakini inavyosemekana chini ya carpet, yani kama kila mmoja anamkunjia mwenzake. Story hii ina ukweli kiasi gani?
Kwa upande wangu mimi Dulla ni competitor. Unajua Dulla ni competitor wangu nao. Yaani Dulla ni competitor kwamba nasema mtu ambaye nikiambiwa Meja Dulla. Meja Dulla. Yaani ni mtu ambaye na pia ni mwanangu sana. Sio kwamba nasema hivi eti kwa sababu kwamba labda namchukia Dulla au nini. Mimi niko karibu na Dulla kuliko hata Sholo. Yaani mimi niko karibu sana na Dulla Makabila kuliko Sholo Mwamba. Lakini nazungumzia mziki. Tuko kwenye sababu ya kujenga, tunaangalia mziki uende. Ndio maana unaona Sholo Mwamba, Dulla Makabila ana hit nyingi, lakini Sholo Mwamba bado yuko kwenye game, ingawa hajatoa hit nyingi. Lakini ukimwangalia Sholo mpaka leo, nenda kwenye tamasha lako lolote, lazima utafanyaje? Utamkuta kutokana na kile ambacho anachokionyesha. Kwa upande wangu mimi Dulla nampa kitengo kingine, Sholo Mwamba nampa kitengo kingine, Manifongo nampa kitengo kingine. Kwa kila mtu nampa kitengo chake kutokana na sababu zangu binafsi na jinsi mziki usogee.
Bwana, Dulla unampa kitengo gani? Kitengo cha Haji Manara au kitengo gani unataka kumpa?
Dulla ni master of it. Dulla ni mkali wa hit song. Nyimbo zake tumeona kaza wa kaza zina hit, unajua. Kuanzia tangia ameanza Makabila mpaka leo Ningekuwa Dem na kadhalika. Dulla amekuwa ni mtu ambaye anafanya ngoma. Dulla mtu ambaye anafanya ngoma na zinaenda, anafanya ngoma zinaiti, kila ngoma yake akitoa lazima ifike. Hata kama wewe utaipenda lakini utaisikia. Kwa ni mtu ambaye tayari ameshashushiwa kitu fulani kwa jamii, washampa imani. Kwa Dulla yeye ni mkali wa hit song. Anatoa sana hit song. Kwa hiyo nimemweka kwenye upande wa hit song, Sholo Mwamba nimemweka kwenye performance, Manifongo pia naye nimemweka kwenye hit song.
Either way, my people, that's it for today. Asante sana kwa kutazama Refresh. Mega shout to Vodacom, mtandao super pekee Tanzania, ambao unakupatia uhuru wa kuweza kujichagulia kifurushi chochote kile unachohitaji, kama ni MB, ni SMS au dakika za maongezi. Lakini pia una uwezo wa kuchagua ni cha muda gani, kuanzia cha siku, wiki hadi mwezi, na yote ni kupitia Jimix ya Bundle. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua ya kwako tu, alafu Jimix ya Bundle. Kumbuka Vodacom, yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Lakini lazima nikuachie pia mchongo kutoka kwa Chui Mnyamwezi ambaye anakuletea challenge ambaye Jumatano hii Anawaletea challenge Wanyamwezi wenzake. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwanza kabisa una follow kurasa za Serengeti Premium Light and then follow TBY360 ili uweze kushiriki na kuwa sehemu ya washindi. Lakini kumbuka pia watakaojibu maswali kiubunifu watapatiwa zawadi mbalimbali kila wiki. Hairuhusiwi kushiriki kwa walio na umri chini ya miaka 18. Serengeti Premium Light, the only light with a bite. Endelea kuserebuka with every bite, lakini kunywa kistaarabu. My name is Aaliyah. Tukutane tena kesho sometime, someplace, right here on Wasafi TV. Refresh, powered by Vodacom and Serengeti Premium Light, the only light with a bite.